Hata kita tuingie kwa ile wagon. Kwa bus. County Security Committee haijasema. Atapita tu saa hii, watapita saa ende wekelee kwa kale kama.
Gani?
Kale.
Gani?
Kidogo. Kuongea na MD. Ah, hawezi kuwa tofauti. Nani hawajapigia? Niletea simu niongee na MD, niletea niongee na komanda wewe. See my boss. Head of
Hapana baya. Yes.
Kuja hivi sasa.
Wewe hakutuma. Alikuwa anataka kusema 1 2 3. Hakutuma.
Mrimi niona ku.
Ana zimkwao.
Ndio.
Kuja huko nyuma. Uko na mfuko?
Hivi.
Sawa, atafikiwa na package nzuri.
Ah. Wabarikishwe.
Kwa lunch yake. Ndio. Ndio sasa zikishikana.
Bado wanasumbua. Juu sina habari kabisa.
Kila mtu avae mask. Kila mtu. Sio mtu akimbize hii kitu bwana. Hii kitu haiendi.
Nilikuwa nilitoka Nairobi. Zikaletwa na trucks jana.
Oh, nation, sawa. Acha niketi kwa.
Acha basi nijaribu kuwatafuta, though wako na bureaucracy mingi.
Peleka huku.
Iko fiti jo. Inaingia. Jamaa.
Nimekaa hapa Laikipia for 10 years na ninaona serikali imejali watu ya Laikipia, sababu tukiletewa train kama hii ni kumaanisha wakulima na wafanyibiashara wengine wa Laikipia wataweza kusaidika sababu ya hii train. Na ninashukuru sana serikali kwa kuweza kunini watu ya Laikipia, kukumbuka watu ya Laikipia, sababu wamekuwa na shida ya transportation, kubeba vitu kutoka Nanyuki mpaka Nairobi, mara Mombasa. So nashukuru sababu hii train itasaidia pakubwa wakulima wafanyi biashara na wakulima kwa ujumla wa Laikipia County.
Hii reli kwanza ni kushukuru Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu ya kutuletea hii Mugithi hapa Nanyuki. Kwanza venye imekuja, mimi naona kwamba itafungua biashara. Kwanza sisi wanayouth tutapata kazi, na kwanza ile viwanda ilikuwa hapa Nanyuki yote itarudi. Kulikuwa na viwanda mingi, na ile pia produce tunafanya hapa Nanyuki, kazi yenye tunafanya hapa kama soko ya hapa itakuwa soko kubwa. Na tena kuna ile ingine, kuna mambo ya ngano, kuna mambo ya cereals, yote inakuja inatoka hapa. Kuna wale wanaendeaga busi huko, soko ya busi huko kule Dodo, ile Polei na hizo side zote sasa zitakuwa zikibebwa na Mugithi mpaka zinapelekwa mpaka huko nini, mpaka huko Nairobi na mpaka Mombasa. Kwa hivyo biashara hapa itakuwa imefunguka vizuri.
Ila kitu naweza shukuru sana juu ya ile reli vile imefufuliwa, na tena hata hii train vile itakuwa inafanya kazi, watu wa vijana wengi kama sisi tunaweza pata kazi, na tunaweza shukuru sana kwa kiongozi wa nchi vile ameifufua tena.
Wakati ilikuwa imeanza kazi nilikuwa mdogo, na saa hii naishukuru sana juu watoto wengi kama wale vijana hawakuwa wanaijua, sasa wataanza kufanya kazi nayo na watafurahia sana.
Na nimeshukuru sana kuona ya kwamba reli imerudi. Sasa ninaona habari ya biashara sasa itarudi kama kawaida. Zamani tulikuwa tunashindwa kama ni kutoka hapa kupeleka mizigo yako mahali kama Karatina uende ukauze, kulikuwa ni kugumu sana. Kwa maana wewe unalipishwa na mizigo inalipishwa. Sasa hii nauli itarudi chini. Kwa hivyo tunaweza afford kulipa mizigo na kujilipia na biashara itapanuka. Na ninashukuru sana kwa president wetu Uhuru Muigai wa Kenyatta kwa sababu ya mahali Mungu amemfikisha na anaendelesha vizuri sana. Na ninamshukuru, ninasema ni shukrani sana tena, Mungu ambariki zaidi, zaidi sana ni kwa sababu ya hii pesa ambayo alileta kwa wasee. Mungu ambariki, ameongoza vyema wasee, inawasaidia kwa maana wasee kuna wengine watoto wao walisahaulika na wasasi. Unaona? Wengine hawana hiyo nguvu ya kusaidia wasasi wao. Sasa hii pesa inawasaidia. Sasa tunasikia msasi anakwambia yeye hana shida, hana njaa kwa sababu wako na pesa. Si unaona amewashikilia sana. Hiyo ni jambo mzuri sana, Mungu ambariki kwa sababu ya kushikilia wa mama wasee na hata wakongwe. Mungu ambariki na aendeleze hii nchi kwa hiyo roho safi. Nao ambao wako nyuma yake wamshikilie sana, wasipigane na yeye, wajue huyo ni mtumishi wa Mungu na ni Mungu alimumwagilia mafuta.